Mji ulitulia usiku, taa za barabarani zikimulika mitaa yenye harufu ya mafuta na moshi wa magari. Leila, binti wa BILLIONEA Nassor, alitembea akiwa amevaa koti jeupe. Alikuwa amechoka na maisha ya anasa. Leila akajisemea kwa sauti ya chini, huu utajiri wote wa baba haunipi furaha. Kila kitu kiko mikononi mwangu, lakini moyo wangu ni mtupu. Alipofika karibu na daraja dogo, alimuona kijana akiinama akichukua makopo yaliyotupwa. Mavazi yake yalikuwa yamechoka, lakini macho yake yalikuwa na mwangaza wa ajabu. Samahani, Leila alisimama. Unahitaji msaada? Kijana huyo akainua macho. Hapana, dada. Mimi niko vizuri. Haya ndiyo maisha yangu. Kwa mara ya kwanza, macho yao yalikutana, macho ya dhahabu na macho ya chuma, na roho zao zikagongana kimya kimya. Baada ya siku hiyo, Leila aliendelea kurudi pale alipojikuta akivutwa na huruma na siri isiyoelezeka. Jina lako nani? Aliuliza mara moja. Juma, akajibu kwa sauti tulivu. Wewe? Mimi ni Leila. Walikaa kando ya daraja wakiongea kuhusu maisha. Leila alishangaa kusikia hekima ndani ya Juma, hekima ambayo haikufundishwa na vitabu vya kifahari wala walimu wa kulipwa ghali. Kwa nini unacheka kila wakati, hata maisha yako ni magumu? Aliuliza. Kwa sababu nikilia, makopo hayatabadilika kuwa dhahabu, Juma alijibu akicheka. Leila alitabasamu. Kwa mara ya kwanza alihisi moyo wake ukijaa mwanga mpya. Wiki zikapita, urafiki ukageuka kuwa kitu cha kipekee. Leila alijikuta akiwaza kuhusu Juma kila mara. Siku moja alimwambia, Juma, wewe ni tofauti. Wewe huniona kama mtu wa kawaida, si kama binti wa tajiri. Na hilo ndilo nalopenda zaidi. Juma alinyamaza kwa muda, akapumua kwa kina. Leila, mimi ni masikini. Sina chochote cha kukupa. Lakini moyo wangu, heshima yangu na uaminifu wangu nitakupa bila kikomo. Leila akashika mkono wake na kusema, basi wewe umenipa kila kitu. Habari zikamfikia Bwana Nassor. Hasira yake ikalipuka. Leila, nimeambiwa unazurura mitaani na masikini wa makopo. Huu ni aibu kwa familia. Baba, Juma si kama unavyodhani. Yeye ana moyo safi. Ana thamani kuliko mali zote ulizo nazo. Lakini baba yake aligonga mezani. Hapana. Wewe utaolewa na mtu wa hadhi yako. Sio huyu ombaomba. Na hapo alianza njama kuwatenga, kuwatisha, hata kujaribu kumfunga Juma. Lakini mapenzi yao yalikuwa thabiti kama chuma. Leila alikimbia usiku mmoja akamkuta Juma kando ya daraja walilokutana mara ya kwanza. Akiwa na machozi alimwambia, Juma, baba hatakubali kamwe. Lakini mimi sitaacha moyo wangu. Leo mimi ndiye ninaomba, tafadhali olewa nami. Juma alishtuka, macho yake yakijaa machozi. Leila, mimi siwezi hata kukununulia pete. Leila akatabasamu, akamshika mkono. Mapenzi yako ndiyo pete yangu. Hatimaye, Bwana Nassor aliona binti yake hakuwahi kuwa na furaha kama alivyo akiwa na Juma. Alikubali shingo upande, akasema, labda upendo ni mali ambayo sikuwa nimeijua. Harusi ndogo ilifanyika si katika hoteli za kifahari, bali uwanjani ambapo watoto wa mitaani walipamba maua na kucheza ngoma. Leila alivaa gauni rahisi, Juma alivaa shati jeupe lililokunjwa vizuri. Hakukuwa na magari ya kifahari, bali kulikuwa na furaha halisi. Na hivyo Leila na Juma wakaishi pamoja, wakisaidiana, wakijifunza kwamba mali ya kweli ni upendo na utu. Maisha ya ndoa kwa Juma na Leila hayakuwa rahisi. Walihamia kwenye nyumba ndogo pembezoni mwa mji, chumba kimoja chenye paa la bati. Siku ya kwanza Leila aliwaambia watoto wa mtaa, karibuni nyumbani kwetu. Watoto wakashangaa.
Huyu si binti wa BILLIONEA? Kwa nini anaishi kwenye nyumba ya bati? Lakini walimpenda haraka kwa upole wake. Usiku Juma alimwangalia Leila akilaza kichwa chake kwenye mkeka. Leila, naogopa umaskini wangu utakuchosha. Leila akamshika mkono. Juma, nimeacha dhahabu na almasi kwa sababu moyo wako ulinipa furaha. Usijali. Habari za ndoa yao zilienea. Gazeti kubwa likaandika, binti wa BILLIONEA ajiaibisha kwa kuolewa na muokota makopo. Katika mitaa ya kifahari, marafiki wa zamani wa Leila walimcheka. Umekuwa kichaa. Uliacha magari ya kifahari kwa ajili ya huyu. Lakini Leila aliwajibu kwa sauti thabiti. Ndiyo, kwa huyu. Kwa sababu furaha yangu si katika vitu, bali katika moyo. Maneno hayo yalivuma, yakamfanya kuwa mfano wa mjadala mkubwa. Je, upendo unaweza kuzidi mali? Bwana Nassor, bado akiwa na mashaka, alijaribu kuwajaribu. Alimtuma rafiki yake wa zamani, Bi Miriam, kumshawishi Leila. Baba yako yuko tayari kukununulia jumba jipya, gari jipya na kukurudisha kwenye maisha yako ya kifahari, lakini kwa sharti moja, muachane na Juma. Leila alinyamaza, akatazama pete rahisi ya shaba aliyovishwa na Juma. Kisha akasema kwa sauti ya uhakika, Bi Miriam, naomba umwambie baba kuwa nimekwisha chagua. Na siwezi kuuza furaha yangu. Miezi ilipita. Juma alipata kazi ndogo ya kupakua mizigo sokoni. Wakati mwingine walilala bila chakula cha kutosha. Siku moja mvua kubwa ilinyesha na paa la bati likavuja. Leila na Juma walikaa wakiwa wamekumbatiana, maji yakiingia ndani. Pole mke wangu, Juma akasema kwa huzuni. Leila akatabasamu, akambusu shavuni. Juma, huu ni mvua wa baraka. Angalia, hatuna mali, lakini tuna kila kitu, tuna mapenzi. Siku moja Leila alipita sokoni akaona akina mama wakihangaika kuuza mboga zao kwa bei ndogo mno. Alifikia wazo. Juma, kwa nini tusianzishe kikundi cha kusaidia hawa wamama? Wanaweza kuuza vizuri zaidi tukiwasaidia kupangilia biashara zao. Juma alimwangalia kwa mshangao. Lakini Leila, hatuna mtaji. Tuna moyo, tuna akili. Hiyo ni mwanzo. Na hapo walianza mradi mdogo wa kikundi cha akina mama Chumo la Maisha. Kidogo kidogo watu wakaanza kuamini juhudi zao. Sio kila mtu alifurahia mafanikio ya mradi wao. Wafanyabiashara wakubwa sokoni waliona kama wanapoteza wateja. Mmoja wao, Bwana Baka, akasema kwa kejeli, huyu muokota makopo na mkewe wanadhani wataweza kushindana nasi. Tutawaonyesha. Na hapo njama zikaanza kufumwa, kuharibu bidhaa zao, kusambaza uongo na kuwatisha. Juma alimwambia Leila, labda tulikosea kuanzisha mradi huu. Lakini Leila kwa uthabiti akasema, hapana Juma. Hii siyo kwa ajili yetu tu. Ni kwa ajili ya wote wanaoamini kesho bora. Njama za Bwana Baka na wenzake ziliendelea. Usiku mmoja walituma vijana kuvunja banda dogo la biashara ya wamama. Asubuhi Leila na Juma walifika wakakuta kila kitu kimeharibiwa. Leila akaketi chini akishika mabaki ya mboga zilizotapakaa. Kwa nini wanafanya hivi? Aliuliza kwa machozi. Juma akasema kwa uchungu, kwa sababu wanaogopa nguvu ya wanyonge tukishirikiana. Bwana Bakar hakuridhika. Alijaribu kutumia polisi kuwakamata Juma na Leila kwa kisingizio cha biashara haramu. Leila kwa hasira alienda mahakamani na kuongea mbele ya hakimu. Mheshimiwa, sisi si majambazi. Tunajaribu kusaidia wamama wa mtaa huu kuuza mboga zao bila kudhulumiwa. Kwa nini kosa letu liwe kusaidia maskini?
Maneno yake yakawa mwanga. Vyombo vya habari vikachukua taarifa na wananchi wakaanza kuunga mkono harakati zao. Bwana Nassor, BILLIONEA, alianza kufuatilia habari magazetini. Aliona binti yake akisimama na wanyonge, akitetea haki bila woga. Akasema moyoni, labda nilikosea. Leila hakupoteza heshima kwa kuolewa na masikini. Ameipata tena heshima kwa kusimama na haki. Usiku wa giza, vijana wa Bakar walivamia tena, wakilenga moja kwa moja maisha ya Juma. Walimpiga na kumwacha akiugua vibaya. Leila alipomwona Juma hospitalini, macho yake yalijaa machozi. "E Juma, usiniache," alisema kwa sauti dhaifu. Juma akamshika mkono kwa nguvu iliyobaki. Mapenzi yetu hayawezi kufa, Leila. Hata nikiumia, moyo wangu unabaki na wewe. Habari za shambulio zikavuma. Watu wa mtaa mzima wakaamka. Wakaandamana sokoni wakisema, haki kwa Juma na Leila. Hatutakubali tena kudhulumiwa. Kwa mara ya kwanza, nguvu ya maskini ikawa kubwa kuliko mali ya matajiri wachache. Serikali ikawakamata Bakar na washirika wake. Bwana Nassor alikwenda hospitali kumwona binti yake. Machozi yalimdondoka. Samahani, Leila. Nilidhani nilikuwa ninakulinda. Kumbe nilikuwa ninakufunga. Umenifundisha maana ya upendo na utu. Leila akamkumbatia baba yake akasema, Baba, furaha yangu iko pale ninapokuwa huru kumpenda na kumsaidia nilipochagua. Baba naye akamgeukia Juma. Nisamehe mwanangu. Nilikuona masikini, kumbe wewe ni tajiri wa moyo. Baada ya Juma kupona, Bwana Nassor aliwasaidia kuimarisha mradi wa Chumo la Maisha kwa mtaji. Lakini Leila na Juma walikataa kugeuza mradi kuwa biashara ya kifahari. Tunataka ubaki wa watu, walisema. Kikundi cha wamama kikakua, kikabadilisha maisha ya mamia ya familia. Vijana wakapata ajira, watoto wakapata masomo. Miaka ilipita. Juma na Leila walikaa kwenye bustani ndogo, wakitazama watoto wakicheza. Nyumba yao haikuwa jumba la kifahari, lakini ilikuwa nyumba iliyojaa upendo. Leila akamwambia Juma, unakumbuka siku nilipokuomba unioe? Juma akatabasamu. Ndiyo, ulikuwa binti wa dhahabu unayeomba kuolewa na kijana wa chuma. Leila akamjibu kwa upole. Na leo tumejenga penzi la chuma na dhahabu lenye nguvu na thamani isiyo na kipimo. Hadithi ya Leila na Juma ikawa mfano mkubwa mjini kwamba upendo wa kweli hauwezi kununuliwa na kwamba mali ya kweli iko katika moyo, mshikamano na utu. Kwao maisha hayakuwa safari ya anasa, bali safari ya mapenzi yaliyojengwa juu ya mateso, mshikamano na ushindi wa pamoja. Penzi la chuma na dhahabu liliandika historia ya upendo uliozidi mali. Nadhani utakuwa umejifunza kitu hapa. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini.